My guy, the word is out that Tash anataka kupotea na pesa ya watoto wa Kanyari. Yesterday, during the burial, Kithure Kindiki, the deputy president, aliweza kutoa 10 million Kenya shillings. Alafu kufuatilia ile ripoti ya kamiti ya mazishi yenye ilikuwa imebaki, kulikuwa na 15 million yenye ilikuwa imebaki, ukishatoa budget ya 3 million ya mazishi. So that 15 million plus 10 million inakuja 25 million. But Tash anapanga kupotea. But the good thing is anataka kupotea peke yake. Anataka kuacha watoto chini ya Kanyari. But during birthdays atakuwa akivisit. My guy, hii saa ni shida ya matajiri because hii pesa ilitolewa ati ni ya kusomesha hawa watoto. But remember that Kenyatta Foundation ilikuwa imesema itasomesha hawa watoto to the best schools in the country. Hata wakitaka kusomea nje ya nchi, Kenyatta Foundation itaweza kusponsor. My guy, this is quite ambiguous when you start thinking about it. Yani, Tash amegojea mazishi ikakamilika hivi, sasa ashaanza kupanga kurudi America. Now, hapo si utamu ya udaku imefikia. There is some particular story yenye hamukuwa mnajua. Tash Gitau is a guy from America. Is a Kenyan American. But not this. Huko America ako na familia. So alikuwa ameacha bibi, akawa divorce, then akaingia huku. But si tulidanganywa ati wife ya kwanza ya Tash alikufa. Mwenye alitupatia hiyo information ni hawa watu wanakuanga na kiherehere. Hawa artist, Kikuyu gospel artist wenye wanakuwa na kiherehere, wanataka kukua kila mahali, yani ni gekoroho. That is quite disgusting. Today it's on Friday, 21st of November. This is a day after the burial. My guy, my good name is Tony and this is Eve Media Kenya. Tuko hapa juu ya udaku. Wanasema siku zote udaku haitaki nini? Uzembe. The burial iliweza kuisha vizuri. I attended the part where I needed to attend. Sasa nisharudi, hata mi nirudi kwetu. That is the thing. But leo asubuhi one of the family members from Betty Bayo side ameweza kunitumia message. I'm going to hide that particular message for the sake of his own security because sasa nikimuexpose tutakosa udaku. But ameniambia Tash anajitayarisha kuruka, yani kupotea. And the good thing ameniambia pia ati Tash hataki kwenda na watoto because watoto ni baggage. And Tash akienda hivyo itakaa sasa amejiongezea mzigo mwingine. He don't want to be left with the kids. Yeye anataka apate paki yake because hiyo ni right yake. By the way, hata ukifuata katiba venye inasema the property of the deceased goes to his partner. The properties of the deceased. Haiendangi kwa family. To the partner. And the partner here is Tash. Tash ni yeye alikuwa ameoa Betty Bayo. So all the money, the finances in the bank, the finances distributed to him by the committee hazitapatiwa Kanyari. Tukubaliane hapo. Even Kanyari nisikia akisema hako interest na pesa ya mazishi. Akasema yeye ni bilionea, ako na pesa nyingi, which is the truth. Yeye ni bilionea, so ako na pesa mingi, hata hahitaji hii pesa. 25 million ni pesa ya kupatia Kanyari. Surely. Na unasikia nataka kununua nyumba ya 90 million pale Runda, nyumba ambayo iko na swimming pool. Anataka kuinunua, si kukomboa, kununua 90 million. Enyewe wavai tufanye kazi. Kaa 90 million, kuna mtu anasema hiyo si pesa mingi. Hai, 25 million si ni kaa pesa ya kununua tissue. Oh my God. And you know the funny thing, tissue inatoka 35 bob. Tissue inatoka 35 bob na kuna mtu anasema 25 million ya mazishi sio pesa nyingi. Ai, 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 my guy.
Tufanye kazi, tutie bidii. Now, this particular family member ameweza pia kunijulisha kuwa there is no more drama in that particular whole decision, because sasa Tash atachukua everything that belongs to Betty Bayo, including some of the properties, and they will remain under his custody until the kids of Betty Bayo and Pastor Kanyari wafikishe 18 years of age. My guys, mambo ni mengi. Mambo ni mengi, I say, it is not what you think. Ati mnasema, oh, after the burial sijui kutakuwa hivi. Tuache upuuzi. Kuna watu wana advocate for violence. Me, I don't want any violence. Kuna watu wana advocate for drama. Me, I don't want any drama in this particular whole situation. What I need to see is the peace of the kids. Sitaki kuona hawa watoto wakisumbuliwa because si mnaweza sumbua hii mtown. Wow! Oh, we need the kids. Oh, watoto wapatiwe Kanyari. Hizo kelele ni nyingi. Please stop. Wacheni hizo. Timu Udaku. You don't need to go to that particular whole direction to give us the information that we need. No. The court has already made its own decision. Alafu mjue hivi, Betty Bayo alikuwa na pesa kwa account. Kuna venye walikuwa wanasema hakuwa na pesa, alikuwa na pesa. Ni msanii mgani huyo anakosa pesa kwa account? Alikuwa na pesa, and all those particular whole money zitaenda kwa Tash pia. So uongeza kwa ile 25 million. So some cross alibi of Tash ameweza kuniambia ati hiyo pesa yenye Tash anataka kutoka nao shimo, it's more than 50 million. That's quite 50 million. Oh my God. 50 million is quite a huge amount of cash when you think about it. Because sio pesa ya kawaida, you can do a lot of things. Na akiamua kwenda America na asirudi huku Kenya, it will be a big deal for the family, because the family haitakuwa na mtu wa kukaakaa wanatishia, wanakaakaa, sijui wanafanya hivi na hivi. No. It will be not in that particular whole way. It will not be in that particular whole condition, because the situation is going to change. And in this particular area of this particular investigation, tumekuja kugundua kuwa Pastor Kanyari, whatever he is planning to do after this, ni achukue watoto akae na wao and all will be well. But my guys, this is a quick update on what has been happening behind the scenes. So my good name is Tony and this is Eve Media Kenya. But before I end this particular episode, I have to say something. Please, please, please. Kuna watu ambao wanaendelesha drama. There is a lot of dramas happening on social media. Please, can we stop those particular whole dramas and hura barus? Saa zingine hata najiuliza, is this acting or ama ni nini? What is happening? Because the situation is becoming so harder than what it was before. Now, on another thing that I want to add on this particular part of the conversation is that Shiru wa GP is a well-known gospel musician. We all know her. We all appreciate the work that she was doing behind the scenes. She was the one who was coordinating the burial plans. You know, this and this will be done on this particular place and this and this. But Shiru wa GP, I think this is the only time that you have to leave this particular stage. Because if you continue in this particular whole manner, oh my God, you are going to lose it. You are going to lose it. Because sasa hii ndio time ya bullying. Ukiingia internet, watu watakuwa wanakuingilia. Every time, people will not be joking with you. And each and every particular situation from right now. Shiru wa GP, you can take a break, whatever you want. You lost a close friend, as you say, even if there is a lot of gaps ambazo watu watakuja kuanalyze upende usipende. But we toka social media, because ukiendelea kukaa kwa social media, Oh my God, utakipata. Yaani utakapitia. Huku wasee, Social media ukiwahi taka vizuri, after mazishi, we jipatie break kaya 6 months. Unaona Karangu alijipatia break after ile drama na kupigwa yote mangumi na mateke. You see? Saa hii watu wanampenda. Shiru wa GP do the same. Because sasa ni wewe watu wataturn again you. Watakuuliza, mbona ulitudanganya Betty Bayo aligonjeka leukemia? Mbona ukatudanganya hivyo? Alafu pia watu watakuja hapo wakuulize, Shiru wa GP, you was a good friend. Saa hii unataka kuiba bwana ya Betty Bayo, unataka kuiba Tash. That will be the case. That will be the scenario. So Betty Bayo, mimi ningekuwa wewe, I'll make that particular perfect decision to exit social media line now for the sake of my peace. Lakini usiwe ni strong lady. Kaa hapa, watu watakupiga viboko and you know it will be messier. So unaweza zima simu for 6 months. You can survive. You are an artist. Uko na pesa, you have business. You know, you have the ministry. You can do all those particular things, but take a walk. Wanasema take a walk in the park. Bye bye.